Ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto, bingwa wa tiba za asili Afrika Mashariki na Kati na dunia nzima. Daktari wenu ambaye nina watatulia changamoto mbalimbali na wapa elimu ya kimwili, ya kiroho. Yote hayo ni kwa ajili ya kuweza kuwasaidia popote pale mlipo, ili muweze mkaondokana na changamoto mbalimbali zinazowakabili katika maisha yenu. Siku ya leo ningependa tuendelee na elimu zetu, nikawapa elimu ambayo katika maisha yetu kuna watu wanakutana na changamoto mbalimbali, hasa changamoto ya kupoteza kumbukumbu. Unakuta mtu anakuwa ni mtu mwenye kusahau sahau. Sasa hii tiba ninayowaelezeni ni kwa wale ambao hizi kumbukumbu kupoteza kunasababishwa na changamoto ya kulogwa, kunasababishwa na changamoto ya kukumbwa na jini baya, kwa sababu mtu anaweza akawa ametupiwa kitu kibaya, mtu akawa amekumbwa na jini mbaya, mtu akawa ametegewa kitu kibaya, ni ili awe anapoteza kumbukumbu na ili awe anaonekana kituko mbele za watu. Kwa unakuta kwamba vile vitu anavyovifanya vinakuwa ni vitu ambavyo watu wanamuona ni waajabu ajabu. Unaweza ukamweleza jambo fulani, ukakuta kwamba baada ya muda lile jambo anakuwa halikumbuki tena. Sasa ile inachangia kukushusha kiuchumi, watu kukupuzia na watu kutokukushirikisha kwenye mambo yao, kwa sababu kama mtu mnakuwa mmepanga miadi alafu hutekelezi ile miadi, yeye anakuona umemdharau. Kama mtu umeweka kitu sehemu fulani alafu unasahau kama umeweka sehemu fulani, basi unakuta wewe siku zote utakuwa ni wa kuanza moja. Sasa hivyo vitu vina tiba yake ambayo inayokuwa inasababishwa na kupoteza kumbukumbu au kusahau. Kwa hiyo kitu cha muhimu unaweza wewe ukaandaa kitambaa cheupe na chekundu na cheusi na maji ya bahari unachanganya na maji ya mvua pamoja na umande na maji ya chemchemu au maji ya mto na maji ya ziwa au na maji ya kisima. Ukishaandaa unaandaa na safuria lako. Ukishaandaa na safuria lako nyeupe, unachanganya hayo maji uliokuwa umeandaa, unaweka na maji ya marashi, unachanganya na maji ya marashi, maji ya marashi ya aina yoyote unayachanganya. Ukishaandaa hivyo vitu, ni vitu ambavyo utaviweka ndani. Ukishaviweka ndani, unayaacha hivyo vitu vinakaa baada ya siku saba. Baada ya siku saba. Ndani ya siku saba ukishamaliza siku hizo saba, we utaanza kuoga, utaanza kuyaoga hayo maji. Maji nafikiri naomba mnielewe, nimesema maji yenye mchanganyiko, yani unachanganya, yani kwa sababu tiba hapo ni hayo maji. Unachanganya maji ya umande, unachanganya maji ya chemchemu, unachanganya maji ya mtoni, unachanganya maji ya bahari, unachanganya maji ya mvua, unachanganya maji ya ziwa, afu unachanganya maji ya kisima. Ni maji ya aina saba. Nafikiri mtanielewa. Kisima, mvua, ziwa, umande, mto, bahari, vyote hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa uviandae. Ni maji ya aina saba ambayo unayoyachanganya. Ukishayachanganya hayo maji, ina maana utabidi uyaoge tena kwa muda wa siku saba. Ina maana unayaweka kwenye safuria jeupe, unachanganya ili yawe maji ambayo yanaweza kuwa lita 10 au lita 15 unao 20. Inatakiwa uchanganye na maji ya marashi na maji hayo niliyokueleza, alafu utaoga kwa muda wa siku saba. Kama ulikuwa ni mtu mwenye kupoteza kumbukumbu, kama ni mtu ulikuwa ni mwenye kusahau kila wakati, kama ulikuwa ni mtu mwenye kupuuziwa, Kama ulikuwa ni mtu ambaye unadharaulika, vitu vyote hivyo vitaondoka. Utakuwa ni mtu ambaye kila unalolifanya unakuwa una kumbukumbu nalo. Kwa hiyo ndugu zanguni, ni elimu ndogo tu ambayo nitaka niwape kwa siku ya leo, ili na nyie mpate faida, kwa sababu hiyo tiba niliyowapa ni tiba ambayo si kusahau kwa ajili ya maradhi ya Mwenyezi Mungu, ni kusahau kwa ajili ya kukumbwa na vitu vibaya, ni kusahau kwa ajili ya kurogwa, kwa sababu mtu unaweza ukawa unasahau sahau ukawa sio wewe, watu wakawa wanakuchukulia labda ni wewe ni mdharau, labda ni vitu ambavyo unavipuzia kwa ujeuri wako, lakini kumbe unakuwa kuna vitu ulivyotendewa nyuma ya pazia ambavyo ni vitu vibaya ambavyo vinasababisha haya mambo yote yanayokutokea. Kwa hiyo ukifanya hiyo tiba utakuwa umejitibu wewe mwenyewe hapo ulipo, utakuwa umejitoa kwenye matatizo na utabaki salama salimini na mambo yatakwenda vizuri. Asanteni sana kwa kunisikiliza, naombeni muendelee kunifuatilia katika vipindi hivi, na cha muhimu sana ni kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kuwa ni mpenzi na mfuasi wa hivi vipindi vya Dr. Chikalamoto, utavipatia faida kubwa. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni sana.